Tamasha la MAJIMAJI SELEBUKA msimu wa 9 limekamilika hii leo katika uwanja wa MAJIMAJI mjini Songea kwa zoezi la ugawaji wa zawadi na medali kwa washindi mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu kwa vijana pamoja na veterans, zoezi lililofanywa na mgeni rasmi naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Pauline Gekul. Akizungumza wakati akikabidhi zawadi hizo, Gekul anasema pamoja na michezo kuwa ni sehemu ya kujenga afya bora, amewataka washiriki wa mashindano hayo kuendeleza vipaji vyao kwa kuwa mchezo wa mpira wa miguu ni ajira.
Ndugu zangu, ukiona vinaelea ujue vimefanywaje? Vimefanywaje? Na muundaji nani? Mheshimiwa mbunge wenu akishirikiana na viongozi mbalimbali. Ninyi wanasongea mjini, kazi yenu ni kumwombea. Ninyi wanaruvuma, kazi yenu ni kumwombea. Ili jambo hili la MAJIMAJI SELEBUKA liendelee, yeye akitafuta wafadhili mbalimbali na akihakikisha kwamba pia vijana mnashiriki katika michezo. Msiishie hapa, endeleeni kukuza vipaji vyenu. Ninyi bado ni vijana wadogo, mnajua. Kwa hiyo kupitia MAJIMAJI kipaji chako kinaweza kuwa kimeonekana. Kwa hiyo endeleeni kukuza vipaji, mshiriki katika mazoezi mbalimbali na michezo. Michezo ni ajira, inawafikisha mbali kabisa. Kina Mayele najua wako hapa na wengine wako hapa, mnawafahamu. Sasa msirudi nyuma, kupitia hili endelezeni vipaji vyenu. Hizi zawadi ziwe ni motisha siku ya leo, lakini motisha ikukumbusha kufanya mazoezi mara kwa mara na mkawe mabalozi wa michezo. Michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni mahusiano, michezo ni urafiki. Kwa hiyo kupitia zawadi hizi ziwakumbushe kwamba tuna jukumu la kukumbusha Watanzania kushiriki katika michezo.
Profesa Julian ni mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation inayoandaa tamasha la MAJIMAJI SELEBUKA. Pamoja na kutoa shukrani kwa wakazi wa manispaa ya Songea kwa kushiriki mashindano hayo, anatoa wito kwa wakazi wa Songea kujiandaa na msimu wa 10 wa tamasha hilo.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa watu wote ambao wameshiriki katika tamasha letu la MAJIMAJI SELEBUKA mwaka huu. Umefika siku ya mwisho ya kuja kufunga na kutoa zawadi kwa waliokuwa wanashiriki katika michuano ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tumetoa zawadi mbalimbali zikiwemo jezi na mpira na medali kwa washindi. Na napenda kuwapongeza wote ambao wameshiriki, wameenda vizuri, mambo yamekamilika, na ndio nasema asante sana. Na vile vile tunaanza kutoa wito kwa wanaruvuma wote kwamba wajiandae kwa ajili ya tamasha la MAJIMAJI SELEBUKA mwakani, msimu wa 10.
Katika bonanza hilo la mpira wa miguu MAJIMAJI SELEBUKA msimu huu, timu ya Soccer City imeibuka mabingwa na kukabidhiwa jezi seti moja pamoja na mpira. Nafasi ya pili ikichukuliwa na Duli Academy waliojipatia jezi seti moja, na nafasi ya tatu ikachukuliwa na Ruiko City FC waliojipatia jezi seti moja. Kwa upande wa Veterans, mshindi ni Songea Veterans waliojipatia jezi seti moja, na mshindi wa pili ni Lizaboni Veterans waliojishindia jezi seti moja. Hapa wanafunguka.
Kwa jina naitwa Simon Juma Nyumi. Nimejisikia furaha sana kuchukua ubingwa huu wa MAJIMAJI SELEBUKA. Mwaka jana hatukushiriki, lakini mwaka huu ni mwaka wetu wa kwanza kushiriki na tumejitahidi, tumepata ubingwa. Kwanza na faida nyingi. Sisi tunatarajia kukuza vipaji vyetu, pia tunahitaji kuonesha kipaji chetu ili watu wengi watuone, na tunahitaji sana kufanikiwa katika mpira.
Naitwa Charles Kolanigwa Mbalila. Kwa wadau wengine nitakiwa tuwape dogo pembeni hao wakongwe, sababu wao wanajua, kwa sababu wao sasa milioni dogo imechoka. Takiwa tuje hapa tuwe wote pamoja ili tujuane nani nani yuko vizuri. Tuwe wote kwa pamoja hii shughuli katika mambo mbalimbali ya kijamii ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tuwe safi kwa pamoja wote.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.